Kenya ikiadhimisha siku ya wafanyikazi, siku inayolenga kusherehekea heshima ya kazi, maelfu ya Wakenya wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi, mapambano ya kutafuta ajira, usalama na maisha bora ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, safari ya kutafuta ajira imegeuka kuwa safari ya mateso, hasa kwa walioamua kutafuta ajira mataifa ya nje. Agutu Rosa anasimulizi zaidi.
Kwa vijana wengi wa humo nchini, ukosefu wa ajira na ugumu wa maisha umewalazimu kutafuta kazi katika mataifa ya nje. Hata hivyo, katika mataifa kama Cambodia, ripoti zinaendelea kuibuka kuhusu Wakenya waliokwama katika mazingira magumu ya kazi, huku baadhi wakidaiwa kudanganywa kwa ahadi za kazi ambazo hazikuwepo.
Alinipigia simu nikiwa nyumbani akaniambia, "Mama, nimepata kazi kwa online. Hii kazi yangu ya kushuka, naenda kushuka ng'ambo." Nikamwambia, "Uko na hakika hao watu ni watu wa ukweli ama ni wale wenye wanaongeanga tu, na ukifika huku utapata kama si hiyo kazi yenye ulikuwa naenda kufanya, hiyo kazi yenye wamekuambia uende ufanye?"
Since my family hawakuwa na pesa ya kufanya hivyo na hiyo kampuni au wengine hawakuwa na pesa ya kufanya hivyo, so hatukuwa na otherwise, tukakubali kuuzwa. But hapo ndio tukubali kuuzwa, tulikuwa tunapigwa shock.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah alijitokeza wazi akitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha uwajibikaji, akisema Wakenya walioko nje ya nchi wanastahili kulindwa na kutendewa haki.
So I plead with the government to prioritize this issue and to see that they execute their duty of care. Failure to which I think we are also considering a class action suit.
Cambodia siyo nchi pekee yenye changamoto hizo. Nchini Urusi, baadhi wakiendelea kutafuta ajira, familia zinasema mawasiliano na wapendwa wao yamekatika, huku wengine wakisalia na hofu.
I am using antidepressant drugs. Why? Because there's something missing in my life.
Give us the true information about our relatives. Let us have peace. We don't have peace. We need to know of their whereabouts. If they are dead, please let us know.
Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi alitetea msimamo wa serikali akisema baadhi ya Wakenya walioko Urusi walitia saini mikataba ya kisheria inayowafunga, jambo linalofanya mchakato wa kuwarejesha nyumbani kuwa gumu kisheria.
These Kenyans signed these contracts. And in our conversation with the Russian authorities, they said that these were contracts which in their law are seen as valid by these Kenyans. And the best they could do under the circumstances is to really stop further enlistment.
Wafanyakazi wanapoadhimisha siku yao, kwa familia nyingi za Wakenya ni ukumbusho wa kujitolea, mapambano na gharama kubwa za kujikimu maishani. Swali ni je, haki za wafanyakazi wa Kenya zinastahili kuzingatiwa wakiwa nchini tu au hata wakiwa mataifa ya nje? Agutu Rosa, KTN.
Bila shaka, shukran sana Agutu.